Hello, hello my beautiful people, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na kama ndio mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku, lakini pia unapata nafasi ya wewe kuuliza swali lolote kuhusiana na channel ya TZ Fashion, lakini unaweza pia ukatoa maoni yako na ushauri kuhusu TZ Fashion. Unaweza ukaandika comment kwa mishono ambayo tumekuwekea hapa. Kama kuna mshono wote utakuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto, ili tujue kabisa kwamba mishono tunaiweka hapa mnaweza kuenjoy na kufurahia. Lakini pia unaweza ukalike, ukacomment video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, kama kuna aina yoyote ya mshono utakao kuwa unautaka na hapa TZ Fashion hatuja kuwekea, tafadhali weka comment yako hapo, niambie ni aina gani ya mshono unautaka ili tuweze kuweka na tuweze kwenda mbele. Jahazi hili ni la kwetu, kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri, lakini utapata fursa ya wewe kuweza kujifunza aina mbalimbali ya vitu, maana TZ Fashion pia tunajiweza kujifundisha jinsi ya kuweza kudesign mishono hii na mambo mbalimbali kuhusu fashion. Kama unapenda makeup, kama unapenda kusuka, paka hina, kushona, basi hapa ndio sehemu husika, utaweza kujifundisha mambo hayo hapa ndani ya TZ Fashion. Sasa twende mbele tukaangalie mishono yetu ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, lakini pia tuweze kupata nafasi na sisi ya kuweza kujifundisha kujua mavazi gani yanaendana na rangi gani, ili tusije tukaharibu mishono jamani, si ndio eh? Haya vipenzi vyangu, sasa nataka tu discuss kitu kimoja kuhusu mishono ya kujimwaga. Mishono hii ya kujimwaga tutajifunza kwa pamoja. Tutajifunza styling kama tatu hivi za kuweza kujishonea mishono ya kujimwaga kwa chini. Kwanza kabisa vipande hivi vinakuwa ni vipande vitatu. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kama wewe ni designer au ndo wewe ndo unaanza kujifunza kushona, kitu unachotakiwa kuzingatia ni kuzingatia vipimo. Then ujue kabisa kwamba kitambaa kinagawanyika mara nne kwa sababu pande zipo nne. Kwa hiyo unatakiwa kugawa mara nne katika vipande vyako. Kipande cha nyuma ni mara mbili, kipande cha mbele ni mara mbili, kwa hiyo vinakuwa ni vipande vinne. Nikizungumza kwenye nguo za kujimwaga kwa chini, tuongelee kitambaa kile cha chini. Kitambaa cha chini kinakuwa ni mara mbili kwa sababu ni nguo inakuwa ni ya kujimwaga. Unaweza ukakunja mara moja then ikatoka ni mzunguko wote. Ama unaweza kupanga marinda ya kuvuta, marinda ya kujiachia, au unaweza kuweka mwamvuli, ni vile ambavyo style yako itakavyokuwa inataka. Lakini pia TZ Fashion tunapata fursa ya sisi kuweza kujifunza jinsi ya kudesign. Ukiachilia kwa kudesign, pia tunapata fursa ya kuweza kujua mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Kwa sababu mpaka wewe uko hapa ndani ya TZ Fashion inamaanisha kwamba unahitaji kujua, unahitaji kujifunza, na ndio maana upo hapa na sisi ili tu uweze kujua namna gani unaweza ukadesign, namna gani unaweza ukaingiza income kama wewe ni mjasiriamali, kwa sababu natumaini kwamba wajasiriamali sasa hivi ni wengi. Kama wewe ni mjasiriamali unataka kutafuta kipato kwa kupitia designing za mishono, basi hapa ni sehemu husika. Kama wewe ni designer, una baraza ama una frame, unatakiwa kuzingatia vitu vya umuhimu sana kuingiza dukani kwako au sehemu yako ya biashara ili uweze kuipata wateja wengi dukani kwako au sehemu yako ya biashara. Let's say wewe unashona. Unatakiwa katika duka lako au sehemu yako ya biashara uwe mbunifu wa mavazi yako ambayo yale ambayo unashona. Unaweza ukadesign bonnet. Bonnet inamaanisha vile vitambaa vya kichwa. Unaweza ukadesign bonnet, sio lazima kudesign mishono. Ukadesign bonnet, ukadesign vitambaa vya nywele, ukadesign ribbon zile za kufungia kwenye kichwa, ukadesign yani mito, sababu mito bado still bado tupo kwenye fashion. Yani hapa nazungumzia kwa wale watu ambao wako katika vibaraza, wapo watu katika frame.
Tunaamini kwamba vipato vinakuwa ni vigumu sana, lakini unaweza ukaingiza income kwa kupitia vitu kama hivyo vidogo vidogo. Unatengeneza bonnet, unatengeneza vijuba, una design mito. Mito inamaanisha kwamba zile foronya zake. Zile foronya zake ukidesign zile watu wanakuja wananunua, na unaweza ukaingiza income kupita hata kushona. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifundisha mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, lakini pia ya kuhusu kushona. Unaweza ukashona koti, ukadesign, lakini ili kuleta ubunifu zaidi katika duka lako, penda sana kuweka midoli. Midoli ni kitu ambacho kinamvutia sana mteja. Unaweza ukadesign nguo hata ni ya mtoto, ukaivalisha kwenye mdoli. Mtu akiangalia ule mdoli direct lazima atakuja tu. Umeweka bonnet, umemweka kwenye kichwa, umeshona dressing yoyote. Kama sasa hivi tunajua kabisa tuko katika wakati wa campaign, kwa hiyo unaweza ukadesign mishono ya kanga. Kwa hiyo ukadesign mishono ya kanga then ukaweka kama hiyo tunaiona hapo, ni koti hilo, ukadesign koti zuri sana na ukaweka dukani kwako na ukaingiza income. Unaweza ukadesign mishono ya harusi. Mishono ya harusi naika mingi sana. Na nitaelekeza pia jinsi ya kuweza kudesign mishono ya harusi. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kama hauja subscribe, subscribe channel yetu ili usipitwe na video ambazo tunaweka hapa. Next video tuwe pamoja, nitakuelekeza jinsi ya kudesign mishono ya wedding kuanzia ya watoto mpaka ya wakubwa, vipande vyake jinsi unavyoweza kukata. Nitakuelekeza pia jinsi ya kuweka zile stone zile za kuwaka, vitambaa vinapatikana wapi vile vya wedding. Kwa hiyo vyote nitaeleza next video. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza, please subscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache pia kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Maana TZ Fashion ukiachilia mbali na kuweza kuleta mishono mizuri ya kisasa, lakini pia tunapata bahati ya sisi kuweza kujifundisha kwa undani zaidi jinsi ya kuweza kudesign, jinsi ya kuweza kuingiza kipato kwa kupitia mishono. Mishono jamani inaingiza sana kipato. Sio lazima ushone, unaweza ukadesign chochote. Unaweza ukadesign maua ya rose, unaweza na ukidesign maua ya rose inamaanisha kwamba uko nyumbani na hauna mashine yoyote ile. Una design maua ya rose then unampelekea fundi. Fundi, this is a designer, fundi ananunua kupitia kwako. Kwa hiyo TZ Fashion tupo hapa kwa ajili hiyo. Baki na sisi, kama hauja subscribe, subscribe, usiache kucomment, usiache kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Nataka tukutane next video niwaelekeze vizuri zaidi kuhusiana na swala zima la kudesign mishono ya harusi, mishono ya wedding mbalimbali, ili tuweze kujua mishono hiyo inadesigniwa vipi na inakuwaje na vitambaa vyake vinapatikana vipi. So please comment ya video hii ambayo nimeweka hapa kwa mishono yote utakaokuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yako hapo chini, niambie umependa mshono wa aina gani. Lakini kama utakuwa na mshono zaidi ya hii niliyoiweka unataka kujua kwa undani, tafadhali weka comment hapo. Mimi sina la ziada vipenzi vyangu, nawapenda sana. Tukutane next video kwa mazuri zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, muwe na wakati mwema.